Mambo ya pressure kwa watu wasemaji yameongezeka sana. Ijumaa iliyopita tumepata taarifa kwamba kuna mtu mmoja alihutubia katikati ya hutuba ya Ijumaa akapanda pressure, akashindwa kuendelea, akapokewa na mtu mwingine. Kwa hivyo sisi tunaofanya kazi za kusema sema hizi tutizame sana hali zetu
Hapa anasema changiwa na mambo mawili, yani pale ile kama kuna chumvi na nini, alafu na vile vile ile mentality ya mtu na yale matukio anapofikiri ile nini, basi inapanda ile
Na jazba
jazba ile,
sote. Lakini sasa wakati mwingine huwezi kutoa hotuba alafu ikawa mwenyewe huna hisia.
una hisia
Hotuba ni hisia, wakati mwingine si taarifa habari ile. Si taarifa habari, mtu anasoma habari za kifo lakini hana huzuni. Lakini wewe ukitoa hotuba pahala pa hasira uwe na hasira, pahala pa kuchangamka uchangamke.
inapanda.
Lakini ndo tujicheki tu sote sisi. Kuna watu wawili watatu wanasali, hebu tusubiri kidogo angalau wakae tahiyatu. Ukurasa mmeniambia wangapi wa 80? 78. Tunaanza vidoto vya juu, vidoto vya chini.
Chini kabisa, tutakuwa chini.
Washaat akhbaru, si ndio? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tunaendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Tabiina, na katika matabina ambao leo tunazungumzia habari zake bado ni yule yule Iyas bin Muawiya Al-Muzani, na tuko katika ukurasa wa 78 kama mlivyonikumbusha, vidoto vya chini hapa. Anasema washaat akhbaru dhakai Iyasi wa dhaat, na zikazagaa habari za uhodari wa Iyasi na kuenea. Shaat na dhaat ni maneno yanakaribiana kimani, zikazagaa na kuenea au zikatawanyika na kuenea habari za uhodari wake, ikawa ni gumzo la mji, story. Huyu jamaa ana akili bwana, yule jamaa hodari bwana, ya umaarufu ule ukaanza kuchukua nafasi. Wasara nasu, ikawa watu yatunahu, wanamwendea, min kulli saubin, kutoka kila upande. Wayulquna baina yadaihi, na wanapeleka mbele yake, ma yataridhuhum, yanayowapinga, min mushkilati, katika mishkeli, fil ilmi wa dini, katika elimu na dini, yanayowapa tabu katika mishkeli ya elimu na dini. Basi walikuwa wanamwendea kumuuliza mara kwa mara, kwa sababu sasa ameshapata umaarufu, na umaarufu ndio unakuletea watu, watu kaona kwenda. Baadhuhum yuridu almaarifa, baadhi yao kama kawaida wanakwenda kweli kutaka maarifa, wanataka kwenda kuchukua maarifa, uelewa, elimu, ujuzi. Lakini wa baadhuhum al-akhar, lakini baadhi nyingine yabtaghi at-ta'jiza, wanataka kukomoa, walmumarata, na kubishana, bilbatili, kwa mambo ya batili. Ndivyo ilivyo. Ukishakuwa na ujuzi, kuna watu watakuja wanataka kujifunza, lakini kuna watu wanakuchukia, wala hawakupendi, wanakufanyia choyo, wanataka kuja kukukomoa tu uonekane hujui na huwezi. Ndio binadamu alivyo. Ikiwa haya yamewakuta matabiina, tena sisi wengine akitukuta ni mambo ya kawaida. Unaweza kuwa na kipindi cha maswali na majibu, mtu akapiga simu makusudi kuja kukukomoa tu, ushindwe, alafu sema hawezi lolote yule, mnamsifu nyinyi, hana kitu. Yeye nia yake ni kubomoa. Na wengine wanakuja mpaka kwenye darasa nia yao kubomoa, sio kujenga. Lakini we huwezi kuwafukuza. Na pia huenda binadamu akaja kwa nia mbaya, alafu Mungu akamjalia akabadilika akawa na nia njema. Kwa hivyo dini inatukataza kuwafukuza wala kuwakaripia. Hata ukimhisi hivyo, uende na hivyo hivyo kidogo kidogo, na umuombe Mwenyezi Mungu amrekebishe tu. Na wengine anakukomoa lakini anakusaidia pia, unajifunza. Kuna baadhi ya sehemu ulijiamini sana ukateleza pia, na yeye anapata nafasi.
Pia wanakusaidia. Kwa hivyo haina haja ya kukasirika katika mambo kama haya, lakini yalikuwepo tangu zama hizo za wakubwa mpaka leo na yanaendelea kuwepo kila siku. Kwa hivyo wengine wanakuja kwa ajili ya taajizi, kukomoa, walmumarana, kubishana, bilbatili, kwa mambo ya batili. Wa min dhalika, katika hayo maruya, kile kilichopokewa, anna duhqanan, anamtaja Duhqana, neno hili ni la Kifarsi la Kiirani. Chini kasema Duhqan kalimatun farisiyatun maanaha raisul iqlimi wa ghairihi, ni mwenyekiti wa jimbo au mwenyekiti wa kijiji, kama chifu hivi, ndo Duhqan. Na hili neno la Kiirani limeingia kwenye lugha ya Kiarabu. Tulilikuta kule kwenye habari za Salman al-Farisi. Baba yake alikuwa Duhqan, alikuwa mkuu wa kijiji kama chifu hivi, ana mali nyingi sana. Basi anna Duhqanan, kwamba alikuwa chifu huyu mwenye asili ya Kiirani, ata majlisau, alifika kwenye kikao chake, faqala, akasema ya aba Wathila, wewe baba Wathila. Maanake inaonekana alikuwa na mtoto anaitwa Wathila huyu, kwa hivyo akamwita aba Wathila. Waila, Waila itakuwa ni mwanamume au mwanamke huyu? Wail anakuwa mwanamume, lakini Waila mara nyingi inakuwa ni mwanamke. Sina hakika sana, kwa sababu Wail bin Hujri tunamjua kuwa ni sahaba. Wail sio Waila, ni Waila, hii ni Hamza. Haya bwana. Aba Waila, ewe Aba Waila, ma taqulu fil muskiri, unasemaje kuhusu kitu kinacholevya? Muskiri manake ni kitu kinacholevya. Qala haramun, akasema moja kwa moja bila kusita ni haramu. Qala, akasema wama wajhu hurmatihi, na nini mwelekeo wa haramu wake? Wa wala yazidu an kaunihi thamaran, na ulevi hawi chochote isipokuwa matunda, wa maan, na maji, ghuliya ala nari, yamechemshwa kwenye moto. Ndio pombe zao za wakati ule, kama vile mapapai yakipikwa yakatengenezwa gongo. Wa kullu dhalika mubahun, na vyote hivyo ni halali, maji ni halali na yale matunda ni halali. La shay'a fihi, hakuna kitu ndani yake. Qala, akasema afaraghta min qawlika, umemaliza kusema ya Duhqan, ewe chifu? Ambaqiya ladaika ma taqulu, au kimebaki kwako cha kusema? Faqala, akasema bal faraghtu, hapana, nimemaliza, ndio yote niliyosema. Faqala, akamwambia lau akhadhtu kaffan min ma'in, kama ningechukua kiganja cha maji, wa dharabtuka bihi, nikakupiga nacho usoni, akana yujiuka, kingekuumiza? Yani ningechukua maji kwa kiganja alafu nikakupiga na yale maji usoni, sio lile kofi, yale maji yaliyo ndani ya kiganja nikakurushia usoni, utaumia? Anamuuliza. Qala la, akasema hapana, haya niumizi. Faqala, akasema walau akhadtu kaffa min turabin, na je ningechukua kiganja cha mchanga, fadharabtuka bihi akana yujiuka, nikakuziba nikakupiga nacho kingekuumiza? Qala la, akasema hapana. Faqala, akasema walau akhadtu kaffa min tibnin, na kama nitachukua kiganja kimoja cha makapi au mapumba, fadharabtuka bihi, nikakupiga nacho, akana yujiuka, kingekuumiza? Qala la, akasema hapana. Faqala, akasema falau akhadtu turaba, jenge uchukua mchanga, thumma tarahtu fihi tibna, kisha ndani yake nikatia hayo mapumba au makapi, wa dharabtu fawqahuma alma, na nikapiga juu yake maji, nikatia maji juu yake, thumma mazajtuha masjan, kisha nikayakoroga kwa nguvu nikayachanganya, thumma ja'altu alkutlata, kisha nikalifanya tonge hilo fi shamsi, kwenye jua likakauka, hatta yabisat, mpaka likakauka, thumma dharabtuka biha, kisha nikakupiga nalo, akana tujiuka, je lingekuumiza? Qala naam, akaambia ndio. Akaambia waqad taqtuluni, na linaweza hata likaniua. Faqala, akasema hakadha sha'nu alkhamri, ndivyo ilivyo jambo la pombe. Fa huwa hina jumiat ajzauhu, pale ambapo vimekusanywa vipengele vyake, wa khumira, na kuvundishwa au kurowekwa, kuchachishwa mpaka vikachacha, haruma, hapo ndo vinakuwa haramu. Anamjengea hoja ya kiakili kuwa kitu kimoja kimoja kinaweza kisiwe na tatizo, lakini vikichanganywa pamoja vikawekwa kwenye mchakato fulani vinabadilika, vinakuwa kitu kingine. Hata mkate wa boflo ukiachwa ukakauka siku tatu nne haujaliwa, mwisho unakuwa kama tofali la udongo. Huu mkate wa boflo ukae muda mrefu haujaliwa, unageuka tofali kama tofali la udongo, ukipigwa nalo utapiga kelele.
Kwa hivyo kila kitu kinaweza kikabadili maumbile kwa muda na mchanganyiko. Kwa hivyo sisi tunazungumzia ule mchanganyiko na muda wa kuvunda. Tumefahamiana? Anamjibu kwa hoja za kiakili. Hati dalil, hati dalil. Hapa hapana hoja zaidi ya akili aliyotumia tu kumfahamisha kwa mujibu wa akili. Sababu unakutana na watu duniani hawataki kuamini maneno ya Mwenyezi Mungu kwa maana ya kitabu wala maneno ya mtume, au hawaamini kabisa Mwenyezi Mungu wala mtume. Sasa unasema nao vipi hawa? Si lazima uwajengee hoja za kiakili. Na kuna wengine wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanaamini kitabu, wanaamini mitume, lakini pia baadhi ya hoja haziwaingii mpaka utumie akili. Kwa hivyo akili ni sehemu ya ujenzi wa nini? Wa hoja, wala usiipuuze, hasa kwa watu wakorofi na watu wakaidi. Haya, tusonge mbele. Walamma waliya Iyasun alqadha, na alipotawala Iyasi ukadhi, dhaharat lahu fihi mawaqifun, ilichomoza kwake misimamo, tadullu, inaonesha ala farti dhakaihi, juu ya kupitiliza uhodari wake, yani uhodari wake ni wa hali ya juu, umepitiliza. Wasaati hilatihi, na upana wa ujanja wake, alikuwa mjanja. Ujanja ni kitu muhimu sana, ingawa siku hizi neno ujanja inaonekana kama vile neno baya, yule mjanja mjanja tu, lakini huko ujanja katika mambo mema, na dunia ina ujanja. Sasa ukibaki shekhe tu huna ujanja, utazidiwa, utazidiwa. Umenifahamu? Utaoa mwanamke alafu atakuuliza usiku, shekhe, unajua uko wapi? Utasema sijui niko wapi. Maneno makubwa hayo, alizidiwa shekhe mmoja, shekhe, unajua ulipo? Akasema sipajui. Tutayasema siku nyingine. Kwa hivyo lazima tufike mahala na ujanja nao tujue kwa ni sehemu ya nini, ya ulimwengu. Uijue kwa ajili ya kuiepuka, usijue kwa ajili ya kuitenda. Kama alivyosema mshairi mmoja, araftu sharra la lisharri lakin litawqihi wa man la ya'rifu sharra minan nasi waqa'a fihi. Nimelijua baya si kwa ajili ya kulitenda, lakini kwa ajili ya kuliepuka. Na yule asiyelijua baya miongoni mwa watu huenda ndani yake akaanguka kwenye hilo baya kwa sababu halijui. Ndio maana tunamuuliza Rasta, umeleta rizla tuwaoneshe watu hapa wasijue rizla. Siku ya pili wasijue wakauziwa, wakaambwa hii tishu si tishu, rizla ni kitu kingine. Kakataa Rasta kuleta rizla, kila nikimwambia lete anakwepa. Haya bwana, turudi kwenye somo letu. Kwa hivyo alikutana na mawaqifu tadullu ala fardhi wa saati hilati, na upana wa ujanja wake, wa qudratihi alfadha, na uwezo wake alfadhati wa kipekee, fil kashfi, katika kugundua, anil haqaiqi, mambo ya ukweli au mambo mbalimbali. Min dhalika, katika hayo, anna rajulaini taqadhaya indahu, kwamba kuna watu wawili walipeleka kesi kwake. Fadaa ahaduhuma, mmoja wao kadai annahu audaa, kwamba yeye ameweka akiba lada sahibi, kwa mwenzawe, malan mali, au ameweka amana mali. Falamma talabahu minhu jahadahu, na alipoitaka ile mali yule aliyewekewa mali akaikanusha. Kenda mtu kulalamika, akamwambia mimi kuna mtu fulani nilimpa kiasi fulani cha mali aniwekee, nimekwenda safari nimerudi, namwambia nipe mali yangu, hataki, na anasema sijampa hata siku moja mali hiyo. Hilo ni lalamiko analipeleka kwa nani? Kwa kadhi. Fasala Iyasu rajula almuddaa alayhi, Iyasi akamwita, akawaita watu wawili, akamuuliza yule aliyedaiwa an amri alwadia, kuhusu lile jambo la ile amana, kwamba kweli wewe umepokea amana kwa huyu? Fa ankaraha, akaikanusha, akasema sijapokea. Waqala, akasema in kanat li sahibi bayinatun, ikiwa huyu mwenzangu ana ushahidi, faliati bi, anaulete. Kwa ushahidi gani? Kwa mimi kanipa amana. Wa illa falaysa lahu alayya illa alyamin, isipokuwa kwangu mimi niape tu, nikishakuweza kuapa mimi kwamba mimi sijapokea amana basi. Na ndivyo ilivyo, kama huna ushahidi, anaulizwa yule mtu wa pili kwamba umepokea hujapokea, sijapokea, thibitisha kwa kiapo, anakula kiapo, ngome imekwisha. Huna evidence, huna mashahidi, huna risiti, huna chochote. Falamma khafa Iyasu, alipoogopa Iyasu an yakula rajulu almala biyamini, yule bwana asije kala mali ya mwenzio kwa kiapo, sije kuwa anasema uongo. Iltafata ila almudii, alimgeukia yule mweka amana, wakala akamwambia, fi ayi makanin auda'tahu almala, pahala gani ulipomkabidhi wewe mali yako? Wewe si unadai umemkabidhi mali, mahala gani mlipokabidhiana, wapi? Qala, akasema fil makani kadha, mahala kadha, akataja mahala kwamba hapo ndo alipomkabidhi nini. Faqala, akamwambia, wa madha yujadu fi dhalika almakan, pana kitu gani hapo si cha kawaida ambacho unaweza ukakisema hapo mahala ulipokuwa mmekabidhiana, pana alama gani? Faqala, akasema shajaratun kabira, kuna mti mkubwa. Jalasna tahtaha, tulikaa chini ya mti huo, watanawalna ta'ama ma'a, na tuliwahi kula chakula pamoja mimi na yeye, fi dhilliha, katika kivuli cha mti huo. Walamma hamamna bilinsirafi, tulipokusudia kuondoka hapo mahala, dafa'tu ilayhi almala, ndio nilipomkabidhi hiyo mali. Faqala lahu Iyas, Iyas akamwambia, haya, intaliq ila almakani alladhi fi shajara, wewe nenda kwenye ule mti, pahala pale penye mti ulipomkabidhi mwenzako, nenda kule, nenda zako kakae kule kwenye huo mti. Falaallaka, huenda wewe, idha ataita, ukifika kwenye mti huo, zakaratka, utakukumbusha aina wadhata malaka, mali yako uliweka wapi, pengine hujampa huyu. Nenda kakae kwenye huo mti huko, ukae ufikiri, labda utakumbuka kwamba ulimkabidhi huyu au mtu mwingine, maana mwenzako anakanusha. Wewe nenda kwenye huo mti huko. Haya, wanabahatka, na utakuzindua ila ma faaltahu bi, kwa kile ambacho umeifanyia nini mali yako, pengine utakumbuka uliitumia, ulifanyaje. Thumma ud ilayya, kisha baada ya kukaa muda rudi kwangu, litukhbirani bima raaita, kwa kile ulichokiona, umekumbuka nini huko. Fantalaqa arrajulu ila almakani, bwana huyu akachomoka kwenda mahala pale. Waqala Iyasu lilmuddaa alayhi, Iyasi akamwambia yule sasa wa pili anayedaiwa yule, ijlis, kaa, ila an yajia sahibuka, mpaka arudi mwenzako. Fajalasa, akakaa kitako. Thumma, pakapita kitambo, kafanya kama hashughuliki naye, anashughulika na mafaili na watu na nini. Iltafata ilayhi, akamgeukia, ila man indahu min almutaqadhina, akawageukia wale aliokuwa na wahukumu. Watafika yaqdi bainahum, akaanza kuhukumu baina yao. Wa huwa yarqubu rajula, lakini yeye anamchunga yule jamaa bitarfin khafiyin, kwa mtazamo wa mbali hivi, kila akishughulika na watu, lakini anamtizama yuko vipi yule jamaa, bado yupo, ana mawazo gani? Hata idha raahu qad sakana watma'anna, mpaka alipomuona katulia na kupata utulivu, iltafata ilayhi, akamwelekea. Wabadarahu, akamwanza qailan, kwa maneno akamwambia, atukadiru, unakisia vipi, anna sahibaka, kwa yule mwenzako, kad balagha almawdhi'a, ameshafika pale mahala alladhi audaka fihi almal, alipokukabidhi ile mali. Faqala arrajulu min ghairi rawiya, yule bwana akasema bila kujijua, kalla, bado hajafika parefu, bado hajafika. Kisha mkamata, si alikanusha kuwa yeye hajapewa wala hapa juu ya hapo mahala. Ina ubaidu min huna, bwana mbali kule ulikomwambia ende, si karibu. Faqala lahu Iyas, Iyas akamwambia, ya adu Allah, adui wa Mwenyezi Mungu, tajhadu almala, unaikanusha mali, wa taarifu almakana alladhi akhadta fihi, lakini mahala ulipokea ile mali unapajua. Wallahi innaka la khain, na hapa kwa Mwenyezi Mungu wewe unafanya khiana. Fabuhita arrajul, akashangaa yule jamaa, wa qarra bijinayati, na akakiri kwamba yeye kafanya kosa, bi khianati, kafanya khiana. Fahabasahu, akamfunga, hata jaa sahibu, mpaka akaja mwenyewe, amarahu biraddi wadiatin ilayhi, akamwamrisha arudishe amana ya watu kwa huyo mtu. Unaona alivyomteka eh? Kwa hivyo alikuwa na akili kali sana huyu bwana, alikuwa anaweza kukutega wakati wowote akakujaza kwenye mtego ukiwa wewe ni muongo. Wa min dhalika, na katika hayo aidhan vile vile maruya kilichopokewa min anna rajulaini ikhtasama, kwamba kuna watu wawili walihasimiana, waligombana ile kwake, fi khatifataini, katika vipande viwili vya vitambaa. Khatifa ni kitambaa, nakumbuka ndio kasema qit'atu min almahmali yulqiha almar'u ala nafsihi, ni kama kashda tu, kipande cha kitambaa ambacho mtu anajitupia mwenyewe juu eh? Kwa hivyo vipande vya vitambaa kama kashda mbili hivi, au miharma. Kwa wale watu wa zamani wanajua mambo ya mharma eh? Unakumbuka Amar mharma bado wanapiga wazee ehe. Kwa hivyo mavazi ni vipande vya vitambaa viwili, mimma yudhau ala rasi, aghlabu wekwa kwenye kichwa, wa yusdalu ala alkatfi, na linashushwa kwenye bega eh? Ndo kashda. Kashda unaweza kuweka kichwani, unaweza kushusha begani, ni kama kashda. Ihdahuma khadra, moja lake la kijani, jadidatun, jipya, thaminatun, la thamani.
Wal ukhra hamra, na jingine jekundu lakini balia, chakavu, limechoka choka hivi kama hii yangu mimi hapa imechoka choka eh? Sasa moja jipya la kijani kama alama ya timu ya Yanga ile au ya chama, haya twendeni, lakini moja la kijani zuri kabisa la thamani, na lile jekundu ndo limechoka choka la ovyo eh? Anatoa mifano, usiseme mimi, usije mkasema naponda rangi za watu. Mimi sina ugomvi na Simba na Yanga. Faqala almudda'i, akasema yule mwenye kudai, nazaltu ila alhaudhi liaghtasila, mimi nilishuka kwenye hodhi na kwenda kukoga. Wa wada'tu qatifati, nikaweka kashida langu alkhadhara la kijani, maa thiyabi, na nguo zangu, ala hafati alhaudhi, kwenye ukingo wa lile hodhi pembeni. Wajaa khasmi, akaja huyu mgomvi wangu, fawadaa qatifatahu alhamra, akaweka kashida lake jekundu, ila janibi, katika pembeni, khatifati, pembeni mwa kashida langu mimi. Wanazala alhaudhi, naye kashuka kwenye hodhi. Wa kharaja qabli, naye katoka kabla yangu. Falabisa thiyaba, ukavaa nguo zake. Wa akhadha qatifati, akalichukua kashida langu. Falqaha ala rasi, akajiweka kichwani, wakatifaihi, na mabega yake. Wa madhabi, akaenda nalo, akaniachia lile lake bovu bovu la rangi nyekundu. Fakharajtu, nikatoka, ila ithri, nyuma yake, watabitu, na nikamfuata. Watalabtu, nikamtaka, biqatifati, anipe kashida langu. Fazama annaha lahu, akadai kwamba ni lake. Mambo ya zamani haya visimani huko watu wanaibiana ndoo, wanaibiana nguo. Faqala Iyasu lirajuli almudda alayhi, Iyasi akamwambia yule anayedaiwa, wama taqulu anta, na wewe unasemaje? Mwenzako kalalamika hivyo. Faqala hiya qatifati wa fi yadi, hili ni kashida langu la kijani na ninalo mwenyewe mkononi mwangu. Faqala Iyasu lirajuli almuddaa, Iyasi akamwambia yule anayedai, alaka bayina, una ushahidi juu ya kashida lako? Faqala kalla, akasema sina. Faqala lihajibi, akamwambia mlinzi wake, ahdhir liya mishtan, niletee chanuo. Chanuo ili chanuo au kitana cha kuchania nywele. Kuna ugomvi huko wa makashida, yeye anataka chanuo la kuchania nywele. Unaona vitu kama havifanani kabisa eh? Sasa leteni chanuo au kitana. Fa uhdhira lahu, akaletewa. Famashata sha'ra ra'si rajuli, akazichana nywele za yule rajulain wote wawili. Fakharaja min ra'si ahadihima, katika kichwa cha mmoja wao pakatoka zaghabun, vipande vipande, ahmarun, vyekundu, min nuthari sufin, katika chembe chembe za sufi, alqatifa, za lile kashda. Si unajua manywele ya Waarabu makubwa yale, akipiga kashda kichwani, vinywe nyuzi nyuzi vinafanyaje? Vinaingia. Wa kharaja min rasi al-akhar, na vikatoka kwenye kichwa cha mwingine, zaghabun, vinyuzi vyuzi, akhdaru, vya rangi ya kijani. Faqadha, akahukumu bil qatifati alhamra, kuwa lile kashda la rangi nyekundu, li sahibi zaghabi al-ahmar, li apewe yule ambaye vimetoka vichembe chembe vyekundu kwenye nywele zake. Wa bil qatifa al-khadra, na lile kashda la kijani apewe li sahibi azaghabi al-akhdari, yule ambaye zimetoka chembe chembe za kijani kwenye kichwa chake. Jamaa ana uzoefu wa kutosha, ana uzoefu mwingi kweli kweli eh? Mtu aliyechezea chumvi na aliyechezea sukari, si unaramba mikono tu? Sharamba mkono utajua huyu ni mtamu na huyu una chumvi. Kwa hivyo ana hukumu kwa kutumia akili kiasi hicho. Na sisi tunaona kuwa akili, watu wengine wanatuambia ndo haifai, tuiweke pembeni, twende mental tukapokea wazimu kidogo. Wa min akhbari fitnati, na katika habari za uhodari wake, wa zakaihi, na uhodari wake tena, aidhan vile vile, anau kana fil Kufa, ilikuwa katika mji wa Kufa, rajulun, kuna mtu mmoja, yudhhiru linnasi salaha, anawadhihirishia watu wema, anajitokeza kama mtu mwema, wayubdi lahum, na anadhihiri kwao, anawadhihirishia kwao alwaraa, upanyongo, watuka na uchamungu, kama vile mtu hana tamaa hivi na mchamungu sana anajifanya. Hatta kathura thanau alayhi, mpaka zikawa sifa nyingi kwake, fulani mcha Mungu, fulani mcha Mungu, fulani mwema, fulani mwema. Watakhadha baadhi nasi aminan, na baadhi ya watu wakamfanya mwaminifu lahum kwao, yataminuna, wanamwamini, ala malihim, juu ya mali zao, idha safaru, wanaposafiri wanampelekea hiyo. Wayajalunahu wasiyan, wanamfanya kuwa ni wasia ala auladihim, kwa watoto wao, au wasimamie, idha ahasu bidunuil ajali, wakihisi kwamba ajali ya kifo imekaribia, wasema wanangu watashughulikiwa na mtu fulani, wanamuona mtu mwema. Fatahu rajulun, akamfikia mtu mmoja, wastaudaahu malan, akamwekea akiba ya mali. Walamma ihtaja arrajulu ila mali, yule bwana alipohitaji mali yake, talabahu minhu, akaitaka kwa yule mtu, faankarau, yule mtu akakanusha, akasema hujaniachia mimi kitu hicho.
Famadha ila Iyas, yule bwana akaenda kwa Iyasi. Washaka lahu rajulu, akamshtakia yule bwana. Faqala lilmushtaki, akamwambia alishtaki, aalima sahibuka annaka turidu an taatiani, yule mwenzako alijua kwamba wewe unataka kuja kumshtaki kwangu? Qala kalla, akasema hapana, sijamwambia. Faqala, akamwambia insarif waud ilayya ghadan, nenda alafu njoo tena kwangu kesho. Thumma arsala Iyasu rajula almu'taman ila rajuli almu'taman, kisha Iyasi akatuma mtu kwa yule mtu aliyeaminiwa. Waqala lahu, akamwambia nenda, akamwambia hivi, laqad ijtamaa ladayya malun kathirun liaitamin, kwangu kuna mali nyingi za mayatima, la kafila lahum, hawana mdhamini. Waqad raaitu, na nimeona, an udiahu ladaika, niiweke kwako, wa an aj'alaka wasiyan alaihim, na wewe nikufanye ndio wasii wao utakaowasimamia. Fahal manziluka hasinun, je nyumba yako ni imara? Wa waktuka muttasi'un, na wakati wako unawasaa, tuweke vitu. Faqala, akasema naam ayuha alqadhi, ndio. Faqala ta'ala, akamwambia njoo ilayya, kwangu, baada ghadin, baada ya kesho. Wa aidda mawdi'an lilmal, na andaa sehemu niweke mali. Wa uhdhiru ma'aka hamalaini, wa ahdhir ma'aka, nalete pamoja na wewe wachukuzi wawili, yahmiluna, waje bebe mali si kidogo hii. Wa fil yawmi tali, siku ya pili, jaa ar-rajulu almushtaki, akaja mtu yule mwenye kushtaki. Faqala lahu Iyas, akamwambia Iyas, intaliq ila sahibika, nenda kwa rafiki yako, watlub minhu almala, kamuombe mali. Fa in ankarahu faqul lahu, akikukatalia mwambie ashkuka ila alqadhi, nitakushtaki kwa qadhi. Faatahu rajulu, yule bwana akamfikia mtu wake. Fatalaba minhu malahu, akamwomba mali yake. Famtana min itai, akagoma kumtaji kumpa an itai lahu, wajahada, na kuikanusha. Faqala lahu, akamwambia idhan, kwa hivyo ashkuka, nitakushtaki ila alqadhi, kwa qadhi. Falamma samia dhalika minhu, aliposikia hilo kwake, dafa ile almala, akamrudishia mali yake. Usende kusema, usende kusema, chukua mali yako. Watayyaba khatirahu, akampoza hisia zake, unajua mambo ya maisha tu haya na nini, kidogo nilifanya tamaa, chukua mwenyewe, chukua mwenyewe, usiende kunishtaki. Faraja ar-rajul ila Iyas, yule bwana akarudi kwa Iyasi, wakala akamwambia, laqad atani sahibi haqi, mwenzangu keshanipa haki yangu, wajazakallahu khairan, Mungu akujaze khair. Thumma jaa ar-rajulu al-mu'tamanu, kisha akaja yule mtu aliyeaminiwa, ila Iyasi fi mauidi, katika wakati wake, wa ma'u al-hamaluna, akiwa na wachukuzi kibao. Fazajarahu, akamkemea, wa asharahu, na akamtangazia mambo yote. Waqala, wakamwambia, bi'sa ar-rajulu anta, wewe ni mtu mbaya, ya Abdullahi, laqad ja'alta ad-dina masidatan lidunya, umefanya dunia dini kwa ndio mawindo ya dunia. Pana hekima hapa. Yule bwana alikuwa hataki kurudisha kitu cha watu. Kadhi akamwita akamwambia, kesho niletee wachukuzi na mali nyingi mie hapa na nataka kuziweka kwako kwa sababu wewe ni mtu mwaminifu. Sasa yule bwana ikabidi ajitayarishe kupokea mali ya nani sasa? Ya kadhi, ambayo ni kubwa kubwa sana. Alafu kadhi akamwambia nenda, akamwambia kurudishie kitu chako. Kufika kule akakikanusha, akamwambia basi nitakwenda kumwambia kadhi kwamba kuna kitu changu hutaki kurudisha. Kwa hivyo yule akajua, akenda akamwambia kadhi kuwa mimi sitaki kurudisha vitu vya watu, na kadhi ule mzigo aliokuwa anataka kuleta hatouleta, atakuwa keshani haribia. Kwa hivyo cha kufanya sasa ni kurudisha kitu cha watu ili asende kusema kwa kadhi nipate mzigo mkubwa zaidi. Akarudisha kitu cha watu na kufika kwa kadhi akaambiwa hakuna mzigo hapa, tumekujua kuwa wewe kumbe kazi yako kuzuia vitu vya watu, hakuna mzigo hapa, tulikutega na umeingia kwenye mtego. Jamaa alikuwa na mitego si ya kawaida, ana mitego si ya kawaida, na wananasa tu watu, kila kitega wananasa. He, hatari. Lakini Iyasi maa shiddati dhakai, pamoja na ukali wa uhodari wake, wa quwwati aridhati, na nguvu ya kuwasilisha kwake hoja, wa surati badihati, na haraka ya ujanja wake au akili yake. Rubama sadafa, wakati mwingine hukutana man yuqari'u, anayemshinda alhujja kwa hoja, bilhujja, hoja kwa hoja, naye binadamu na ujanja wake wote, wakati mwingine hukutana mtu akazidiwa hoja. Kwa nini? Kwa hoja. Wayaqta'u alayhi subul alkalami, na humkatia njia za maneno, wayufhimuhu, na kumkwaza au kumkwamisha. Anaweza kumpata mtu anayemkatia njia za maneno akakosa la kusema na kumkwamisha. Hadatha an nafsihi, alijielezea mwenyewe siku moja kwamba ujanja wangu wote, lakini kisu kiligota mfupa wakati fulani. Nilifika mahala na mimi nikadunda, nikakutana na mjanja wa maneno kuliko mimi, akanizidi. Hebu tumsikilize. Qala, akasema hivi, ma ghalabani ahadun qattu, hajanishinda hata siku moja mtu yoyote, siwa rajulin wahidin, ukiondoa mtu mmoja tu.
Wadhalika, na hilo anni, kwamba mimi kuntu fi majlisi alqada, nilikuwa katika kikao cha kuhukumu bil Basra, katika mji wa Basra. Fadakhala alayya rajulun, akaingia kwangu mwana mmoja. Fashahida indi, akashuhudia kwangu anna albustana alfulania, kwamba kuna bustani au shamba fulani, huwa milku fulani, ni mamlaka fulani. Wahaddadahu li, na akanitajia mipaka yake, liko mahala fulani. Faaratu an amtahina shahadatahu, mimi nikataka kujaribu ushahidi wake kwamba kweli analijua hilo shamba, asije kuwa analitetea shamba fulani la mtu fulani liko mahala fulani, kumbe atakulijua halijui. Faqultu, nikamwambia wa kama adadu shajari albustani, hiyo bustani hilo shamba lina miti mingapi? Idadi ya miti katika shamba hilo ni mingapi, kama wewe unalijua kweli? Nataka kumkomoa nimtizame anajua hajui. Fa atraqa qalilan, akainamisha kichwa kidogo. Thumma rafa rasahu, kisha akanyanyua kichwa chake. Wakala, akasema mundu kam yahkumu sayyiduna alqadhi, tangu lini anahukumu bwana wetu qadhi fi hadha almajlisi, katika kikao hiki? Yani anamuuliza kadhi, kwani wewe hapa umekuwa hakimu au kadhi kwa miaka mingapi humu ndani kwenye hii mahakama? Faqultu, nikamwambia mundu kadha sana, miaka kadhaa hivi, akaitaja nimekuwa kadhi humu. Faqala, akasema kama adadu khashabi saqafi hadha almajlis, idadi ya magogo yaliyojengewa sakafu ya jumba hili ni mangapi? Ili jengo lako la kadhi zimetumiwa mbao ngapi katika kujengea? Zamani wakitia maboriti manini ngapi? Fala maarif, sikuzijua mie, miaka yote nafanya kazi sikuhesabu magogo yaliyofanyika. Wa qultu alhaqu ma'aka, nikamwambia kweli wewe umepatia, kwa sababu kama ilikuwa mimi nafanya kazi miaka yote hapa sijui magogo yaliyotumika kujenga banda hili, basi na wewe unaweza kufanya kazi kwenye shamba miaka yote usijue miti ya shamba hilo ni mingapi. Ushanishinda bwana, wallahi nimekubali. Akabidi asalimu. Umefahamu? Kwa sababu alitaka kujifanya mjanja wa kumkwamisha mwenzake, karudishiwa kibao naye kafanyaje? Kakwamishwa. Tumefahamiana vizuri hapo? Akamkwaza kabisa. Thumma ajastu shahadatahu, kutoka hapo nikapitisha ushahidi wake, nikasema huyu hodari anafaa kuwa shahidi, nikakubaliana naye. Kwa hivyo anaonesha kuwa sio muda wote alikuwa kwa uhodari wake akiwashinda watu tu, na kuna sehemu naye anafanyaje? Anashindwa, na ndio ulimwengu. Sasa kisha kuwa wewe unataka uwe bingwa kila jambo kila wakati uwe sawa sawa tu, hivyo sivyo, haitatokea hivyo katika ubinadamu. Lazima kuna mambo mengine na wewe atakufanyaje, yatakushinda, yatakupiga chenga maneno ya vijana, hata ungekuwa hodari namna gani. Walamma balagha Iyas ibn Muawiya sadisa wa sab'ina min umri, alipofikia umri wa miaka 76, alipofikia 76 katika umri wake, raa nafsahu, alijiona kwenye usingizi wa abahu na baba yake, fil manami, usingizini, kajiona yeye na baba yake ambaye kisha kufa, rakibaini ala farasaini, wamepanda farasi wawili, fajara ya maan, wakenda mbio pamoja na baba yake. Falam yasbiq abahu, yeye hakumtangulia baba yake, walam yasbiqu abuhu, wala baba yake hakumtangulia yeye. Wale farasi waliopanda, kamuona amuota baba yake kapanda farasi na yeye kapanda farasi, wanakwenda mbio, lakini wamekwenda sambamba. Yeye hakumzidi baba yake wala baba yake hakumzidi yeye. Mbio zao zimekuwa sawa sawa sawa, yeye na baba yake. Anamuota wakati baba yake ishakufa, anaota wametoka draw, wametoka sare katika mbio za farasi. Wakana waliduhu kad mata, na babake alikuwa kishakufa an 76 sana, kwa miaka 76 umri wa babake alipokufa akiwa na miaka 76, na yeye aliota ndoto hii akiwa na umri wa miaka 76. Wa fi dhati lailatin, na katika usiku ule, awa Iyasu, alikwenda Iyas ila firashi, kwenye tandiko lake la kulala. Waqala li ahlihi, akaiambia familia yake, atadruna ayu lailatin hadhi, mnajua huu usiku ni usiku gani? Qalu kalla, wakasema hapana, hatuwezi kujua usiku gani. Qala, akasema fi hadhi lailati, katika usiku huu, istakmala abi umrahu, babangu alikamilisha umri wake wa miaka 76, na yeye alikuwa na miaka 70. Falamma asbahu wajaduhu mayitan, walipoamka wakamkuta kisha kufa. Kwa hivyo aliifahamu ile ndoto kwamba mimi na babangu tumepanda farasi na tunakwenda mbio tukatoka sare, na babangu alikufa na miaka 76, kwa hivyo na mimi nitakufa na miaka 70. Ndio alivyoitabiri. Na alipoamka asubuhi akawa amekufa akiwa na umri wa miaka 76, sawa na baba yake alipokufa akiwa na umri wa miaka 76. Umeona matabina walivyo hawa?
Sahaba kule tumewasoma tukaona wana mambo, lakini na matabina nao watizame sasa mambo yao. Rahimallahu, amrehemu Mwenyezi Mungu, tuseme amin. Iyasan alqadhi, Iyas alqadhi faqad kana nadiratan, alikuwa ni mtu wa nadra min nawadiri zamani, katika nadra za zama, yani mtu wa kipekee, mtu usi wa kawaida katika zama zake. Wa ujubatan, na alikuwa ni maajabu min aajibi dari, katika maajabu ya zama, fil fitnati wazakai, katika ujanja na uhodari, walbahthi, na kutafiti, anil haqi, katika haki, walwusuli ilayhi, na kuifikia haki. Huyo ndio Iyas. Tumwanze Umar bin Abdul Aziz katika ukurasa wa 87, wabnuhu, na mwanawe Abdul Malik bin Umar bin Abdul Aziz. Ama alimta anna likulli qaumin najiba, je, hujafahamu kwamba kila kaumu ina hodari wake? Wa anna najiba Bani Umayya, na kwamba hodari wa ukoo wa Bani Umayya ni Umar ibn Abdul Aziz. Wa annahu yub'athu yawma alqiyamati, na kwamba huyu atafufuliwa siku ya kiyama ummatan wahdahu, taifa peke yake, mtu mmoja kama taifa zima, kwa mambo jinsi alivyoyafanya. Maneno haya yamesoma Muhammad bin Ali bin Hussein, mjukuu wa Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Ma kada tabi'i aljalilu, hajakaribia tabi'i mtukufu Amirul Mu'minina, kamanda wa Islamu Umar ibn Abdul Aziz, yanfudhu, anakung'uta yadaihi, mikono yake, min turabi qabri, katika mchanga wa kaburi salafihi, wa mtangulizi wake Suleiman bin Abdul Malik. Na unaona neno salaf maana yake nini? Mtangu aliyetangulia, ndo maana neno salaf. Hatta samia lil ardi, mara akasikia kwenye ardhi, min haulihi, kwa pembezoni mwake, rajatun, kibimbo au sauti. Raja ni kibimbo, kama vile kubimba mtoto, kumrusharusha, kumbimba bimba, lakini nakusudia zogo. Akasikia zogo mara tu baada ya kumzika mtangulizi wake, anasikia nini? Anasikia zogo, kelele, watu wanashangilia. Faqala, akasema, ma hadhihi, nini hili zogo? Faqalu, akasema, hadhihi marakibul khilafa, huu ni msafara wa khalifa ya Amir almu'minina, qad uiddat laka, umeandaliwa kwa ajili yako, litarkabaha, upande. Yeye hana habari, anatoka kuzika aliyekuwa khalifa, anasikia zogo linakuja nyumbani kwake, watu washaamua khalifa awe yeye, hata habari hana. Yuko mtu katika taifa letu hili hili alikuwa anacheza bao la soo, anakuja ili bao asala soo hamna, anakuja kuitwa pembeni, njoo mzee, unatakiwa. Moja kwa moja anakwenda kutangazwa kuwa ndio kaimu rais. Ishatokea katika nchi yetu. Kwa hiyo usije ukashangaa bwana Amari ukaambiwa unacheza zumna pale, njoo bwana, ndio makamu wa pili we, eh? Inawezekana bwana Amari, vipi unaona tabu? Haya bwana. Kwa hivyo na huyu naye anatoka kuzika, anaona sasa zogo linakuja nyumbani kwake, misafara ndo kama vile uone sasa ving'ora, tayari watu wamejipanga msafara, ni mzee unaitwa kwenda kula kiapo cha kuwa yeye ndo mkuu wa nchi. Haya bwana. Fanadhara ilayha, akautizama ule msafara Umaru bitarafi aini, kwa uchonjo wa jicho lake, kwa jicho pembe. Wakala, akasema bisautihi, kwa sauti yake, almutahaddi, yenye kukatika katika, alladhi nahakahu, ambayo imesumbuliwa tabu na uchofu, wa adhallahu saru, na imechoshwa na kukesha, mali walaha, na nini mimi na ukhalifa huu, nahuha alayya, uepusheni kwangu, barakallahu alaikum, Mungu akupeni baraka, siutaki mimi. Waqarribu liya baghlati, nisogezeeni kwanza kinyumbu changu, fa inna li fiha balaghan, kwani mimi kinanitosha mimi kunifikisha ninakotaka. Kile kinyumbu alikuwa kimpanda mnyama tu dhaifu dhaifu hivi. Thumma innahu ma kada yastawi ala dhahri albaghla, kisha yeye mara alipokaribia kukaa juu ya mgongo wa yule nyumbu, hata jaa sahibu shurta, mpaka akaja mkuu wa polisi, liyamshia baina yadayhi, atembee mbele yake, wa ma'ahu thullatun, akiwa na kikosi mirijali katika watu wake, istafu, wamejipanga mistari, an yamini wa an shimali, kulia kwake na kushoto kwake, wa fi aidihim, na mikononi mwao, hirabu, majambia yao, mapanga yao, lamia, yenye kumeremeta. Faltafata ilayhi waqala, akamgeukia akasema, mali bika wa bihim haja, mimi wewe na hao askari wako sina haja nao.
Fama ana illa rajulun minal muslimina, mimi ni mtu tu katika Waislamu wa kawaida. Ughdu aghdu kama yaghduna, na kwenda asubuhi kama wanapokwenda, wa aruhu, na narudi jioni kama yaruhuna, kama wanavyorudi. Thumma sara, kisha akenda, wasara nasu ma'u, watu wakenda naye, hata dakhala almasjida, mpaka akaingia msikitini, msikiti mkubwa. Wanudia fi nnasi, pakatangazwa kwa watu, salata jamia, salata jamia, sala akaitia te, kaitia fatha, kaitia dhumma fatha, eh? Vitabu vyote sisi tunasemaje? As-salatu jamia au as-salata jamia? Sisi tunasema kwa dhumma, eh? Wao wanasema okay, kaika fatha, eh? Tieni dhumma huko juu kwa mazoea yetu sisi, lakini hiyo fatha iacheni hapo hapo. Inawezekana wao wanasema hivyo, lakini sisi tumezoea kusema as-salatu jamia, as-salatu jamia. Haya bwana, kama vile tarawehe au idi, eh? Fatasayala nnasu, wakamiminika watu ala almasjidi, msikitini, min kulli nahiya, kutoka kila upande. Falamma iktamalat jumuuhum, lilipokamilika kundi lao, qama fihim khatiba, akasimama Umar ndani yao anahutubia. Fahamida Allah, akamshukuru Mungu, athna alayhi, na kumsifu. Wa salla ala nabii, akamtakia rehma nabii wake sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala, kisha akasema, ayuha nnasu, enyi watu, inni, hakika mimi, kad ibtulitu bihadha al-amri, nimepata mtihani na jambo hili, ala ghairi ra'yi minni fihi, na mimi sina maoni yoyote katika jambo hili, si kwamba nilishauriwa, limekuja tu, wala talabin lahu, wala si kwa kulitaka hili, sijalitaka, wala mashuratin baina almuslimina, wala hajapita mashauriano baina Waislamu, nimeambiwa tu nije niwe mimi kiongozi. Wa inni khala'tu ma fi anaqikum min bai'ati, na mimi naivua iliyoko kwenye shingo zenu bai'a, kiapo, siutaki uongozi. Mimi nawe tunaweza ile. Hawa matabiina, mimi sikatai, sikufichi, nikipewa nitaubeba bwana, wala sikukatai. Hawa matabiina wale masahaba, hawa matabiina sasa tuwasikilize, anapewa uongozi wa nchi anaukataa. Nimevua ahadi, kiapo chenu kwangu, kwa mimi kiongozi wenu nimejivua, sitaki. Wa inni khala'tu ma fi anaqikum, na mimi nimevua yaliyo katika shingo zenu, min bai'ati, katika kiapo changu. Fakhtaru li anfusikum, jichagulieni mwenyewe, khalifatan, khalifa tardhawnahum, mnamridhia, mimi sitaki. Haya, tusonge mbele. Fasaha nasu, wakapiga kelele watu, sayhatan wahida, kelele moja kwa sauti moja, qad ikhtarnaka, tumekuchagua wewe ya amira almu'minina, waradhina bika, na tumekuridhia sisi, ndo tulokuchagua wewe. Zogo msikitini wanamchagua. Fali amrana, fali amrana, basi tawala jambo letu. Ile fa basi na li tawala, wali ya yali kutawala. Fali amrana, tawala jambo letu, bilyumni, kwa baraka, wal baraka, kwa neema na baraka, tutawale kwa neema na baraka, tumeridhika sisi. Anakataa, watu wanamtaka. Falamma raa, alipoona anna alaswata qad hadat, sauti sasa zimetulia, walquluba qad itma'annat, na nyoyo zimetulizana. Hamidallaha karratan ukhra, alimsifu, alimshukuru Mungu mara nyingine, wa athna alayhi, na kumsifu, wa salla wa sallama, akamtakia rehema na amani, ala Muhammadin abdihi wa rasulihi, mja wake na mtume wake Mwenyezi Mungu. Watafika yahuddu nnasa ala taqwa, akaanza kuwahimiza watu juu ya ucha Mungu, wa yuzahiduhum fi dunya, na kuipa nyongo dunia, wa yuraghibuhum fil akhirah, na kuwahamasisha kuipenda akhira, wa yudhakiruhum bil mauti, anawakumbusha mauti, bila hajatin tastalinu alquluba, kwa maneno yanolainisha nyoyo, alqasia, zilizo ngumu, watastadiru dumua, na kuchuruzisha machozi, alasia, yaliyokuwa makavu hayataki kutoka, watakhruju min fuadi sahibia, na mawaidha yanayotoka katika moyo wa mwenye kuyatoa, fatastaqiru, yakatulia, fi afidati, katika nyoyo, samihina, za wenye kusikiliza. Thumma rafaa sautahu, kisha akanyanyua sauti yake, almutaba, iliyochoka, hata asmaa annasa jamian, akawasikilizisha watu wote. Waqala, akasema, ayuha nnasu, enyi watu, man ataa Allaha wajabat taatu, aliyemtii Mungu utii wake utapasa. Wa man asa Allaha fala taata lahu ala ahadi, na aliyemwasi Mungu asitiiwe na mtu yoyote. Ayuha nnasu, enyi watu, atiuni, nitiini mimi, ma ata'tu Allah fikum, muda ambao nitamtii Mwenyezi Mungu ndani yenu. Fa idha asaitu Allah, nitakapomwasi Mungu, fala ta'ata li alaikum, hamna nyinyi wajibu wa kunitii mimi. Thumma nazala ala mimbari, kisha akashuka kwenye mimbar, wattajaha ila baiti, akaelekea nyumbani kwake, wa awa, akakimbilia ila hujrati, kwenye chumba chake.
Fakana faqad kana, kwani hakika alikuwa yabtaghi, anatafuta an yusiba sa'atan, apate angalau saa moja min arrahati, ya mapumziko. Baada dhalika aljuhdi aljahid, baada ule usumbufu mrefu wa kufiwa na kaka yake, akaenda akamzika, akarudi huku watu zogo. Kwanza tangu usiku alikuwa anamuuguza, alladhi kana, ambao ulikuwa fihi ndani yake, mundu wafati alkhalifa, tangu kufa kwa khalifa. Lakini Umar ibn Abdul Aziz ma kada yuslimu jambahu ila madja'ihi, lakini Umar ibn Aziz hajakaribia kukabidhi ubavu wake kwenye malalo yake, yani anataka kulala kidogo tu. Hata aqbala alayhi ibnuhu Abdul Malik, mara akaja mwana Abdul Malik. Wakana yauma idhin, na wakati alikuwa yataji anaelekea nahwa 17 min umri, kiasi ya miaka 17 umri wake. Waqala, akamwambia madha turidu an tasnaa ya amira almu'minina, unataka kufanya nini we kamanda wa Uislamu? Faqala ay bunayya, akamwambia mwanangu we, uridu an aghfua qalila, nataka nisinzie kidogo, sio kulala, nisinzie tu kidogo hivi, kichwa kinauma, nishachoka, nataka nisinzie. Falam tabqa fi jasadi taqatun, hapajabakia ndani ya mwili wangu nguvu yoyote. Faqala ataghfu, kaambia utasinzia vipi? Kabla an tarudda almadhalima, kabla hujarudisha dhulma za watu. Aliyekutangulia kadhulumu watu na wenyewe wanataka haki zao, usilale, karudisha haki za watu. Ila alia kwa watu wake, ya amira almu'minin, ay kamanda waumini. Faqala ay bunayya, kaambia mwanangu we, inni qad sahirtu albarihata, memmekesha jana, fi ammika, kuhusu ami yako Suleimani, huyo aliyefariki mtawala. Wa inni idha hana dhuhru, na mimi ulipofika wakati wa dhuhuri, sallaitu fi nasi, nilisali na watu, waradatu almadhalima ila ahli, anakule nimesharudisha dhulma za watu wake insha Allah. Faqala, akasema waman laka ya amira mu'minin bi anta samani, nairudia sentence. Wa inni, na hakika mimi, idha hana dhuhuru, utakapofika wakati wa dhuhuri, niache kidogo nipumzike. Sallaitu fi nasi, nitakwenda kuwasalisha watu. Waradatu almadhalima, nitawarudishia watu dhulma ila ahli, kwa watu wake, ukifika wakati wa dhuhuri niache nipumzike insha Allah. Faqala, akasema waman laka, nani atakayekupa wewe amira mu'minina wakati bi antaisha, kwamba uishi mpaka dhuhuri, ukifa je wewe dhuhuri una hakika nayo kwamba utafika? He, fa alhabat, likaripua hadhi kalima, neno hili, azimata Umar, azimio lake, wa atarat nauma, zikarusha usingizi, min ainai, katika macho yake, wa ba'athat alquwata, zikaamsha nguvu, wal azma, na azimio, fi jasadihi, katika mwili wake, almutabi, uliochoka. Waqala, akasema udnu minni, nisogelee, ai bunayya, ai mwanangu. Fadana minhu, akamsogelea. Fadhama ilayhi, akamkumbatia. Waqabbala, akabusu, ma baina ainaihi, kilicho baina macho yake, hapa katikati, baina jicho na jicho, akambusu hapa kati, usawa wa pua huu. He, waqala, akamwambia alhamdulillahi alladhi akhraja min sulbi, namshukuru Mungu ambaye katoa katika uti wangu wa mgongo, man yuinuni, atakayenisaidia ala dini, katika dini yangu. Thumma qama, kisha kanyanyuka, wa amara an yunada fi nnasi, akaamrisha patangaziwe watu, ala e jamani, man kanat lahu madhlamatun, atakayekuwa na kitu kadhulumiwa, falyarfaa, alete huku mashtaka tushughulikie, hakuna kulala mpaka kieleweke. He, faman Abdul Malik hadha, sasa huyu Abdul Malik mwanawe ni nani aliyekuja akamshauri baba yake jambo hili? Manake yule tunayemzungumza ni Umar bin Abdul Aziz. Huyu aliyemwambia baba yake usilale, huna uhakika wa kuishi mpaka dhuhuri, ndio mwanawe. Nani huyu? Ma khabaru hadha alfata, nini habari za kijana huyu? Alladhi qala anhu nnasu, ambao watu wamesema kuwa innahu huwa alladhi adkhala abahu fil ibada, kwamba yeye ndo hasa alomuingiza baba yake kwenye ibada. Baba yake alikuwa ni mtu wa starehe, yeye ndo alompiga dawa mpaka akawa na msimamo. Wasalakahu maslaka zahadati, na akampitisha njia ya wasiopenda dunia, waipa nyongo dunia. Taala, unjooni, nulimu biqisati, tudokeze tu simulizi hadha alfata salihi, juu ya kijana huyu mwema, min awaliha, tangu mwanzo wake. Kana li Umar ibn Aziz 15 waladan, yule baba yake Umar ibn Aziz alikuwa na watoto 15. Mimi sijamfikia, mimi na 12. Lakini wako unafikiri bahari ushafika we? 15. Amari ushafika 15. Nani humu ana watoto wengi? Dachi yuko wapi? Katoka Dachi kweli. Kazoba. Rasta. Mimi na 12 humu wako wenzangu wanaonizidi zidi na Badru una ngapi? Shafika hesabu yangu? Jitahidi kidogo, sogea sogea. Mimi natafuta wengine kama wanane katika mikakati ya mwakani inshallah. Anajua ile bumbwini, natafuta wanane nitimize 20. Sababu yake babangu mimi alikuwa na 25, kijiji kizima chake. Babu yake babangu.
Nafikiri mie sasa ndo ninayefuata, kwa hivyo nataka nipande kidogo namba nifike 20 angalau. Kaniacha sana 12 kwa 25, kaniacha mbali, kanizidi kwa 13. Inshallah. Wewe una wangapi? Wewe una wangapi? Bado kidogo eh? Basi twende. Huyu alikuwa na watoto 15. Tena hao waladan fihim thalathu banati, mabinti wakiwa watatu, waliobakia 12 wote wanaume. Wakanu jamian, na wote walikuwa ala hadhi mawfuri min atuqa, wanafungu tele la ucha Mungu, wa maqamin kabiri min salahi, na daraja kubwa la wema. Lakini Abdul Malik kana wasitati iqdi ikhwati, lakini Abdul Malik alikuwa ndio katikati ya mkufu wa ndugu zake, katikati ya mkufu wa ndugu zake, anakusudia yeye ndio alikuwa bora zaidi kuliko wengine wote. Wa kaukabuhum almutaalliqu, na alikuwa ndio nyota yao inayomeremeta au inayong'ara. Laqad kana adiban ariban, kwani alikuwa ni mtu mwenye fasaha ya lugha na hodari wa akili. Lahu sinnu alfitiani, ana umri wa watoto wadogo, lakini wa aqlu alkuhula, na akili ya watu wazima. Thumma innahu nashaa fi ta'ati llahi jalla wa azza, kisha amekulia katika kumtii Mwenyezi Mungu tukufu aliyetukuka. Mundhu nuumati atfari, tangu kukua kupata nguvu makucha yake, yani tangu kukua. Fakana aqraba nasi samtan, akawa ni mtu karibu zaidi kwa sifa, ila ali al-Khattabi, katika ukoo wa Umar al-Khattabi amatan wote, kwa sababu Umar ibn Aziz upande wa mama yake unarudi tena kwenye ukoo wa Umar ibn al-Khattabi, na ndio jina hilo kapewa. Wa ashbahahum bi Abdullah ibn Umar, na anafanana zaidi na Abdullah bin Umar, khasatan makhsusi fi taqwahu, katika uchamungu wake lillahi, kwa Mwenyezi Mungu, watakawufihi mimma maasihi, na kumuogopa Mwenyezi Mungu katika kumaasi, watakarubi ilayhi, na kujisogeza kwake bitaati, kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Hadatha ibn ammihi Asim, kasimulia bin ami yake Asim, qala, kasema wafattu ala Dimashqa, nilifika katika mji wa Damascus. Fanazaltu ala ibn ammi, nikashuka kwa bin ami yangu Abdul Maliki, wa huwa azabu, naye ni bado kijana hajaoa. Fasallaina al-isha, tukasali al-isha. Wa awa kullu minna ila firashi, na kila mmoja akaenda kwenye tandiko lake. Faqama Abdul Malik ila al-misbahi fa atfahu, Abdul Malik akasimama kwenda kwenye taa kandili akaizima. Wa aslama kullu minna, na wakakabidhi kila mmoja katika sisi jafnaihi, mboni zake, ila alkara, kwenye usingizi, yani tukalala. Thumma inni staiqadtu fi jawfi al-layli, kisha mimi nikaamka katikati ya usiku. Fa idha Abdul Malik, mara nikamkuta Abdul Malik qaimun, kasimama, yusalli fil atamati, anasali katika totoro, yani kiza cha usiku. Wa huwa yaqulu wa huwa yaqra'u qawlahu jalla wa azza, na yeye anasoma kauli yake mtukufu aliyetukuka, afaraaita immatta'nahum sinina, je, basi unaonaje tukiwastarehesha kwa miaka kadhaa. Thumma jaahum ma kanu yuaduna, kisha likawajia lile waliokuwa wakiahidiwa. Ma aghna anhum ma kanu yumattauna, halitowasaidia wao lile ambalo walikuwa wakistareheshwa nalo. Fama raani minhu, hakuna kilichonivutia kwake, illa annahu kana, isipokuwa yeye alikuwa yuraddidu alayat, anairudia rudia aya hii, wayanshiju nashijan, na anaguna miguno makbutan, iliyodhibitiwa ndani, yuqatti'u niyata alqulubi, inakata mishipa ya nyoyo. Wa kana kullama faragha min alaya, na alikuwa kila akimaliza aya hii ada ilaiha, anairudia tena kuisoma, hata qultu, mpaka nikasema sayaktuluhu albuka, kutamuua kulia huyu. Falamma raaitu dhalika, nilipoona hivyo, qultu, nikasema la ilaha illa Allah walhamdulillah, kama yafalu almustayqidhu min an-nawmi, kama anavyofanya mtu anapoamka kwenye usingizini. Liaqta alayhi albuka, ili nimkatishe kilio, nikajifanya naamka vile, alhamdulillah, ili asikie, akakatishe kulia. Falamma sami'ani sakata, aliponisikia akanyamaza. Falam asma lahu hissan, sikusikia kwake hata hisia, kimya, akatulia kama hayupo. Kuna zogo huko nje linatuharibia kwa kweli. Waqad tatalmadha alfata alumari, na alijifunza akiwa mdogo huyu kijana wa Umar, ala akabir ulamai asri, kwa wakubwa wakubwa wanazuoni wa zama zake, hata tamalla, mpaka akajijaza min kitabi llahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, watadhallaa, na akatia mbavuni bihadithi Rasulillahi, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake akapokea. Watafaqaha fi dini, na akajifahamisha sana katika dini. Faghada, akawa ala hadatha sinni, pamoja na ujana wa umri wake. Yuzahimu tabaqata alula, anashindana na tabaka la mwanzo, min fuqahai ahli Shami, katika watu wanaojua sheria za Kiislamu, katika watu wa Sham, fi zamani, katika zama zake. Faqad ruya, kwa hakika imepokewa, ana Umar ibn Abdul Aziz, Kwamba Umar bin Aziz jamaa qurra ash-Shami, aliwakusanya wasomaji wa Qur'ani wa Sham wa fuqahaaha, na wenye kufahamu sheria katika mji huo ya Kiislamu. Waqala, akasema, inni qad da'awtukum li amri hadhihi almadhalimi, mimi nimekualikeni kwa ajili ya jambo hili la hizi dhulma, allati fi aidi ahli baiti, ambazo ziko katika mikono ya watu wa nyumba yangu mimi. Fama tarauna fiha, mna rai gani kwa jambo hili? Faqalu, akasema, ya amira almu'minina inna dhalika amrun kana fi ghairika fi ghairin wala wilayatika, fi ghairi wilayatika, hakika jambo hilo limekuwa katika utawala usiokuwa wako wewe, umepokea utawala, watu wameshadhulumiana. Wa inna wizra hadhihi almadhalim, na hakika mzigo wa dhulma hizi, ala man ghasabaha, kwa yule ambaye kazipora, we huna dhambi. Falam yartah ila ma qaluhu, yeye hakuona raha kwa yale aliyomwambia kwamba ati serikali iliyodhulumu ni serikali iliyopita, na we serikali yako nyingine usishughulike na hizi dhulma. Haya ndio mawazo ya kijinga walionao baadhi ya watu. Dhulma ni dhulma, ikiwa imefanywa na serikali iliyopita, ikiwa imefanywa na serikali hii na serikali ijayo, aliyedhulumiwa arudishiwe haki yake. Hakuna swala la kubadilisha serikali au kubadilisha kiongozi ndio dhulma imepita. Haijapita dhulma, lazima arudishiwe mtu haki yake. Na unaona mawazo ya kipumbavu haya, wanakwenda kumshauri, akaona haya si mawazo kabisa. Faltafata ilayhi ahaduhum, mmoja wao akamwelekea, mimman kana yara ghaira ra'yihim, alikuwa na rai tofauti na wao. Waqala, akasema. Faltafata ilayhi ahaduhum, akamwelekea mmoja katika wao, mimman kana, miongoni mwa waliokuwa, yara ana rai ghaira ra'yihim, tofauti na rai ya wenzake. Waqala, akamwambia, ib'ath ya amira almu'minina la Abdul Malik, hebu tuma mtu akamwite e amiri almu'minina huyo Abdul Malik mwanao, fa innahu laysa biduni man da'auta ilman, kwa sababu yeye si mdogo ulinganisha na hawa uliowaita kwa elimu, na yeye ana elimu, lakini uliona tu ukimleta hapa mbele kwa sababu ni mwanao itaonekana kama vile unampendelea, au fiqhan, au kwa ufiki ufahamu, au aqlan, au kwa akili, anajua mambo, na hebu msikilize. Falamma dakhala alayhi Abdul Malik, alipoingia kwake Abdul Malik, qala lahu Umar, Umar akamwambia, ma tara fi hadhihi amwali, nini rai yako juu ya hizi mali, allati akhadhaha banu ammina, zilizochukuliwa na mabani ammi wetu sisi, watoto wa baba zetu wakubwa, minan nasi, katika watu, dhulma, kwa njia ya dhulma, tuzifanyeje mali hizi? Waqad hadhara ashabuha, na wenyewe washafika, wajaalu yatlubuna, na wameshaanza kuziomba. Waqad arafna haqqahum fiha, na haki yao tumeshaijua ni ngapi wanaoidai, vitu vyote viko wazi, nini kimechukuliwa na cha nani na kwa ushahidi, kila kitu. Faqala, akasema, ara, rai yangu baba, antaruddaha ila ashabiha, warudishie wenyewe haki zao, wamedhulumiwa hao. Ma dumta kad arafta amraha, muda ambao kwamba ushalijua jambo lenyewe lilivyokwenda, warudishie watu haki zao. Wa innaka, na hakika wewe, lam tafal, kama ukufanya kuwarudishia haki zao, kunta sharikan, utakuwa ni mshirika, lilladhina akhadhuha, wa wale waliochukua, dhulman, kwa njia dhulmu, na wewe utakuwa umo unahusika, warudishie. Fambasatat, zikakunjuka, asariru Umar, siri za Umar, yani Umar akafurahi, wartahat nafsuhu, ikapoa nafsi yake, wazala anhu ma ahammahu, likamwondokea lile linalomtia majonzi. Mimi naomba kwa leo tufike hapa insha Allah taala, kwa sababu tukisogea mbele huko itakuwa hatuwezi kukikata pazuri kisa hiki na ni kitamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.